Ondokeni.
Lakini baba ungemsamehe tu.
Usiongee chochote. Haya hayakuhusu. Naomba mwende. Naomba mwende jamani. Mmefuta nini hapa? Tulishakubaliana kwamba hiyo ndio familia yako. Unakuja nayo hapa. Ya nini? Gani msiokuwa mnaelewa? Eh? Ulitaka familia, nimekupa mke pamoja na mtoto. Nini unataka tena? Roho yangu. Pumbavu kabisa. Ondokeni. Sitaki kuwaona kabisa hapa na msikanyage hapa. Na siku mkikanyaga hapa nitakata miguu yenu na panga. Pumbavu kabisa. Nenda, nenda, nenda. Wewe. Siku nyingine wakija hao hakuna kuwaruhusu kuingia ndani, sawa? Sitaki kuwaona kabisa hapa.
Hili swala tusilichukulie kiwepesi, kwa sababu kwa mtu mzima hali ile haiwezekani. Wazo langu tumtafute mzee ambaye atamudu kuongea naye. Kwa sisi wenyewe hatuwezi na tumeshashindwa. Katika mzee ambaye nimemfikiria hapa ni babu yake Sahil, yule mzee Kama. Yule mzee ndio aliyeshirikiana naye hata kutengeneza ili swala la Belinda kugeuka kwamba ni mlemavu, amekufa.
Sawa, mimi nafikiri tufanye hivyo.
Yule mzee mimi namhofia mama. Ukitazama hata macho yake yanavyotisha. Alafu mnataka muende kwake tena.
Yaani wewe tunazungumza vitu vya msingi, unazungumzia macho. Sasa macho na hii mada tunazungumza hapa inasaidiana. Mimi nafikiri tufanye hivyo haraka.
Mola wangu Mola, Mola wangu Mola, Mola wangu Mola, Mola wangu Mola.
Sahil, huo wimbo unaupenda eh?
Mm? Wimbo wangu hapo nimeuandika mwenyewe.
Mzuri lakini.
Eti mamangu ulivyomwona yupoje?
Mamako ni mzuri, mrembo.
Mm.
Hey.
Mm. Ni mweupe au?
Ni mweupe kiasi.
Marafu mrefu.
Sio mrefu sana wala sio mnene sana. Yupo saizi ya kati tu.
Anafanana na Mama Samia.
Mama Samia?
Mm.
Mama Samia ndo nani?
Wewe humjui Mama Samia? Yupo mwanamke maarufu watu wanamjua. Kule chuoni kwetu kuna mwanafunzi mwenzetu pia, mamake ndo anaitwa Mama Samia.
Sawa, ila mamako wewe anafanana mimi hapa. Yaani ukimuona kama mimi.
Kama wewe?
Ndio.
Ni mpaka nimuone ndo naamini.
Sahil, ukimuona mamako utafurahi?
Ndio, lakini kwanza mamangu mwenyewe ndo alinitupa. Yaani mamangu sijui kwa nini. Sijui mimi alinionaje.
Lakini akikuomba msamaha kwa vile alivyokutupa, kakuacha kwa muda mrefu, utamsamehe?
Ndiyo, namsamehe. Mimi mamangu nampenda wewe. Namsamehe ndio. Babu.
Aya, kakae hapo nje basi mara moja.
Babu, usimenikataza mimi nisizurure sasa hivi.
Mimi nilikukataza usitembee tembee, sio kukaa hapo nje.
Haya.
Una matatizo gani?
Amna, nilitaka tu kujua baba.
Mimi nimekuambia usimdadisi chochote. Akija hapa baranda kaa naye tu, ongee naye, ucheke naye. Lakini sio namuuliza mamako atakusamehe, mamako hivi. Sio namjua mtu mwenye akai kususa yule. Leo kamkaa vizuri ndio mnazungumza hivyo. Lakini msihitaji. Nimekuambia subiri mpaka siku ikifika. Kila kisha kwa timamu. Sasa unaanza kumdadisi moja, mbili, tatu, yani yote.
Nisamehe baba, sintorudia tena.
Unajua mara nyingi sana haraka haraka haina baraka. Mpenda nyingi na saba mavuno yake msiba. Yaani ukitaka kitu kidogo kidogo kikombe kitajaa. Lakini ukitaka haraka maji kitu hata wewe unategemea kuyapata pia huyapati kwa sababu yatamwagika.
Hata hivyo baba, nimefurahi sana. Kaniambia kwamba akimuona mamake atamsamehe.
Sasa hana matatizo. Siku ikienda sawa, rafiki yako utaongea naye vizuri. Lakini ikichemka mngekosana hapa hapa, kwanza kukasirika. Sasa mimi sihitaji iliyo hivyo.
Sawa.
Haya mama, sirudie tena.
Nisamehe sana binti yangu kwa kufanya uishi kama yatima. Najua unaweza ukaniona kama mimi ni mkosefu sana kwako, lakini hapana. Sikudhamiria kufanya hivyo, ila nililazimika kufanya hivyo. Na sio mimi tu, kwa mwanamume yoyote asingeweza kuvumilia. Unajua binti yangu, wakati mwingine kina mama huwa mnasababisha wanaume tuonekane makatili, lakini sio kweli. Unadhani kama nisingekuwa mvumilivu ningemfanya kitu gani mama yako? Okay. Sio mimi. Hebu wewe Belinda mwanangu, vaa viatu vyangu. Alafu nitakukuta tatizo kama hili. Ungefanya nini? Nisamehe sana binti yangu.
Lakini mimi nimekaa tu hapa na naelewa situation nzima iliyotokea. Lakini mimi sina pingamizi yoyote juu ya yaliyotokea. Mimi nimekaa tu hapa, nimetoka chuo, sina kupiga naye story, sina kufanya naye discussion. Nimezoea kukaa na kaka Derek huku, lakini sasa hivi siwezi kukaa nao tena kwa kuwa tayari washaondoka hapa nyumbani. Lakini kwa kuwa tayari wazazi wangu ndio mmeamua hivyo, mimi sina kipingamizi chochote. Mimi nimekubali, nimeridhika.
Sura yako na maneno yako haviakisi unachokisema. Unajaribu kunidanganya. Na kujua binti yangu, nimekuzaa na kukulea. Huwezi kunidanganya. Ukiwa uko sawa na kujua, na ukiwa haupo sawa pia na kujua.
Walieleza kila kitu. Sina haja tena kukizungumzia. Niliwasikiliza mpaka hatua hii ambapo imefikia kwa sasa hivi.
Ndio.
Unajua kitu ambacho nasema kwamba ulikosea, lakini binadamu yoyote anapokuwa na tatizo inaumiza sana. Wao walikuja hapa kutaka msamaha, lakini uliwafukuza. Lakini najua kwamba zile zilikuwa ni hasira. Haiwezekani kabisa binadamu mwenzio akufanyie tatizo alafu wewe ulikubali kwa haraka, ni ngumu sana. Lakini ninachokuomba ndugu yangu, watakapokuja wasamehe, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa na Mungu. Sisi wenyewe Mwenyezi Mungu tunakosea, mbona atuadhibu? Ila kuna siku tu anatusubiri sisi. Lakini sisi tulivyoumbwa binadamu tumeumbwa kwa kuelewana, kusaidiana. Hili jambo naliomba sana kwako, watakapokuja wasamehe, na hata kama ni fidia ndogo hiyo, basi wewe ukubali wakupe.
Hiyo ni kweli. Basi mimi nikutoe shaka mzee wangu. Nitalimaliza hilo.
Alafu jana jiniazi wangu hata hajalala huyu. Nimeamka usiku nimekuta ananiangalia tu.
Ina maana Genius ana macho?
Macho yake si haya hapa. Hapa anakuangalia. Anakuona ila tu nikimgeuza huku ndo hakuoni. Alafu eti pale kwetu kuna mama kaja, eti yule mama akasema nisimtafute mamangu, yeye anapajua alipo. Kuna siku moja atanipeleka.
Ni mama gani?
Mimi namjua sasa, katokea tokea si katokea wapi?
Oh, Sahil.
Baba.
Jambo.
Sijambo. Shikamoo.
Babu jambo.
Babu hajambo.
Sawa, basi ukienda nyumbani msalimie.
Haya, naye anakusalimia.
Haya, asante. Asante.
Haya. Alafu hata babu pia naye pia akasema si kuna sehemu tutaenda tutakaa siku 7 hiyo sehemu. Sasa sijui ndio huko kwa alipo mamangu.
Mbona siku 7 ni siku nyingi hivyo? Mimi nitaweza kukaa peke yangu sasa hivi. Nimezoea unakuja unanipigisha story.
Basi nikamwambia babu tu twende wote.
Kweli? Basi nitaongea na baba.
Eti
Asa vipi kuhusu chuo?
Chuo? Ah, kwenye chuo pale. Sasa hivi tuna discussion tu. Discussion tu pale basi. Vipindi vingine hivi havina shida. Mwite basi, mwite tumwambie.
Nitaongea naye baadaye akiwa ametulia.
Haya, wewe mwambie twende wote, tunaenda huko. Tunaenda huko tunafu tunarudi. Babu. Eti Belinda akasema naye anataka twende wote hiyo safari. Ile pale safari ya siku 7. Naye kamwambia babake kamruhusu twende wote.
Sasa Belinda mwanamke na kula ruhusi kula mwanamke.
Kwa hiyo huko wanawake hawaendi.
Ni wanaume tu tutakwenda sisi. Kwa sababu hata huko tukienda naye itakuwa hakuna sababu. Huko kwenye wanawake hakuna.
Kumbe huko tukienda tunakuta wanaume watupu.
Basi.
Lakini yule pale Belinda kule juu anavaa suruali kama hii hapa ya kwangu. Umeiona? Hata tukienda naye hawawezi kujua kama yule pale mwanamke.
Sawa, atavaa suruali lakini kuna ishara zitamuonyesha kwamba huyu ni mwanamke. Kutoboa masikio, kuweka hereni, huyo mwanamke. Hivi vipini vya umu, mwenye pua, huyo mwanamke. Akisuka manywele ile marefu, akiweka shanga shanga, huyo ni mwanamke.
Kwa hiyo na mimi hapa kama nikitoboa masikio au nikisuka na kwa mwanamke.
Mwanamke. Mwanamke yule ni urembo kwake ili wanaume wampende. Sasa wewe mwanamume unataka utoboe pua, masikio na kusuka manywele makubwa, sasa atakupenda nani? Yaani ukifanya hivyo tutakuwa mwanamke.
Maka mimi sio mwanamke.
Mimi mwanaume.
Sasa hata wewe usifanye hivyo.
Ah, mimi sitaki kuwa mwanamke bwana.
Sasa kama mjukuu wangu unataka kuwa mwanamke, watu wakwambie ah, sasa hili jamani mwanamke yule au mwanamume? Watu ah, yule mwanamke, shauri yako.
Haya, mimi sitoboi masikio yangu wala sisuki. Nisije kuwa mwanamke bure.
Basi ukimwambia ukamwambie kwamba huko hawendi kina mama, yeye atusubiri tu tumletee zawadi kutoka huko shamba.
Haya. Haya babu. Na yeye tu aliniambia hivyo twende wote, mimi nitamwambia atusubiri tu, nitamletea zawadi.
Basi mwambie atusubiri, sisi tutamletea zawadi tu.
Na nitamletea jeniazi wake huko na yeye.
Ah. Sawa, tukipata mapera tutamletea. Kuna zile tundukula zile nyekundu zile za mapolini tutamletea, lakini ya kwenda hapana.
Haya.
Sasa ikiwa
President, tumepata idea na udugu wangu. Unaonaje hapa chuo tukaanzisha klabu ya michezo? Kupitia hiyo klabu tutakuza vipaji mbalimbali, kwa sababu cha kwanza tutakuja kukitangaza chuo chetu kwa ukubwa, na kupitia hivyo vipaji vyao itaenda kuwarahisishia kuwa ajira.
Na cha kujazia president hapo, katika klabu hiyo ijumuike na sanaa. Kwa sababu kuna watu wenye vipaji vya kuimba, mfano Easy anajua kuimba yule. Akiimba moyo wako wote lazima ufarijike.
Yeah, it's good. It's good idea. Ukizingatia hata vyuo vingine out of career huwa wana show up their talents. Kwa hiyo ni wazo zuri, kikubwa ni mwitikio kwa hao watu wenye talent sasa, wenye talent zenu. So nitaongea na waziri wa michezo na everything will be okay.
MK. Hi.
Hi.
Samahani, naweza kuongea na nyinyi mara moja?
So we are done, right?
Right. President.
Usisahau bwana. Tunakuomba cha umuhimu mno iko kitu.
Usisahau.
Sawa, msiwe na wasiwasi.
Ah, sawa. Atatupa.
Na lazima tuje, atapingaje wakati tumemuomba kwa heshima.
Sorry. Naombeni dakika moja, nina mazungumzo.
Okay. Okay.
Vipi? Mmefikia wapi mpaka sasa? Kuna taarifa zozote mmezigundua kuhusu kitabu?
Yaani kuhusu kitabu ondoa shaka. Yaani hapa unavyotuona hapa ndio tulikuwa tunazungumza naye president. Na huwezi kuamini kaelewa, kasema anatupatia.
Alishakubali.
We, serious? Inamaanisha president alitaka kuwapatia kitabu?
Wewe sisi unatuonaje? Huyu ni Convis, mimi ni Power. Ukijumlisha unapata Convis Power, yani nguvu ya ushawishi.
Basi sawa, kifuatilieni.
Ah, Glory. Haiwagi rahisi hivyo. Kwa muonekano wako hivyo wewe Glory na kisura chako ufanani kwenye kufeli. Yaani kwa kitu sikuchukulia kwa wepesi hivyo. Wewe unajua linavyowaka hivi mtoto eh?
Anafeli.
Zile kona kona kule, mara kaenda huku mara kaenda huku, ujili ya kumfuatilia. Ukitugia tu chochote kitu na sisi tunapata nguvu.
Ela maji. Maana jua kali ile.
Lakini hapa sina keshi sasa.
Keshi tena?
Tunalipa namba siku hizi.
Hilo ndo shaka.
Mtolee lipa namba.
Tukikwambia taasisi imekuwa, Unajua tunapambania.
Haelewi. Anatushusha brand, anatushusha brand.
Naombeni hiyo lipa namba.
13 35 26 11.
Ndio.
Hii kitu ni shilingi ngapi? 20,000.
Okay, basi fuatilieni na wasubiri ninyi tu.
Kauli mbiu yetu ile ile.
Anaonyesha
nia, tunampa nafasi.
Nafasi amepata.
Umepata. Hilo ndio shaka hilo. Hilo Glory. Hilo limepita.
Okay.
Sawa. Sisi tuko tunaenda hivi.
Sawa kiongozi wetu.
Sawa.
Haya.
Glory, Sasa hivi una mipango hatari.
Yes? Mama Dili. Oh no. Kuna issue tu nilikuwa naelekeza pale mara moja. Tuondokeni.
Okay.
President, President, kuna watu wengi wanakufuatilia na lengo lao wanahitaji kile kitabu ulichonacho. Hawa watu wanakufuatilia, kushoto kwako wapo, kulia kwako wapo, kila sehemu unayoenda wewe wapo, wanajitahidi kukufuatilia. President, unatakiwa kuwa makini sana, hicho kitabu kisiingie mikononi mwao.
Unamaanisha nini kwani? Mbona bado sijakuelewa?
Kwa sasa unaweza ukaona mambo yako shwari, watu wanatembea, lakini siku zijazo litatokea janga kubwa sana. Watu wengi wanaweza wakafa, maelfu na maelfu ya watu wanaweza wakateketea. Kwa hiyo President, nakuomba ukilinde sana kile kitabu, na ndiyo maana mzee Mavumba alikukabidhi wewe hicho kitabu, akiamini kwako kitakuwa salama, kwa sababu yeye aliamini ana maadui wengi, kwa hiyo watamfuatilia. Hivyo unapaswa kuwa makini sana, hicho kitabu kisiingie kwenye mikono ya watu wabaya.
Sawa, lakini wewe ni nani? Ina maana wewe unasoma chuo?
Kwa sasa si muhimu kunijua, muhimu ni kukilinda hicho kitabu. Kwa heri President.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa siku ya leo. Na kikubwa zaidi kilichonileta mimi hapa ni kuondoa huu uadui uliokuwepo hapa. Sisi ni watu wazima, na panapokuwa watu wazima hapaharibiki jambo. Mimi ninachokuomba Bwana Mavumba, huu uadui sitaki mimi uwepo, na huu uadui uondoke. Muelewane, malize zile yale matatizo yenu yale. Sijui ndugu yangu Bwana Mavumba, wewe unasemaje?
Kwa heshima yako mzee wangu, kama tulivyoongea awali, mimi sina tatizo kabisa. Kikubwa ambacho mimi nilihitaji kwao, nilihitaji fidia tu ya malezi ya huyo mtoto wao ambaye ni Derrick. Fidia sikutaja kima. Unajua hivi vitu hatuwezi kuacha tu bure bure viende. Nimelea mtoto tangu mimba anazaliwa mpaka sasa hivi yuko chuo. Nimetumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo yeye kama binadamu anapaswa kufikiria kiasi chochote anachoona hiki kinaweza kuwa kama fidia, akinipa mimi nitashukuru.
Bwana mkubwa, nadhani umemsikia Mavumba.
Leo ndo nimekumbuka msemo uliokuwa ukisema kwamba kijiji bila wazee ni kitongoji. Lakini si kijijini tu ambako kuna shida ya hao wazee, hata mjini hapa sisi tunahitaji hao wazee. Uwepo wako mzee Kama leo limekuwa jambo kubwa sana kwetu. Kiukweli umenitua mzigo ambao nilikuwa kama nimebeba gunia la misumari hivi, afu kichwani kwangu kuna kipara. Kiukweli nimefurahi sana. Mimi alichosema mzee Mavumba hapo niko radhi naye. Nitatafuta chochote ambacho kina uwezo kwangu nitatoa kwa ajili yake. Mimi nikushukuru sana mzee wangu na samahani sana kwa yote yaliyotokea.
Kwa sababu binadamu hata leo akija tajiri hapa akikwambia niuzie Derrick, huwezi kumuuza. Hata kama utapewa bilioni 1, lakini bado ni ndogo kwa binadamu. Kwa hiyo mzee Mavumba anachohitaji tu ni fidia tu kidogo tu, naye aone kwamba mtoto nimemlea na mimi nimepata angalau kidogo hiki kitanisaidia. Basi mimi nashukuru sababu hili jambo kiukweli kabisa tukiliendea ndani kisheria ina makosa makubwa sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini yote tuyaache.
Kikubwa zaidi kama walivyoongea kwamba utafidia kiasi ulichokuwa nacho. Bibia, nadhani yote yaliyozungumzwa hapo umeelewa.
Ndio.
Mpe mkono mumeo myamalize.
Nisamehe mume wangu.
Asante mke wangu, karibu sana. Karibu tena nyumbani.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination